Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza tena Juma Lokole, ambapo huu bwana ni ushauri. Juma Lokole kitu ambacho amekizungumza, tumesikiliza hii interview mwanzo mpaka mwisho kwa undani zaidi. Tumejua tu kwamba alikuwa kama vile anampa ushauri Harmonize Konde Boy pamoja na Alikiba in the other hand, akiwa anamaanisha kwamba wawe makini sana na mtu kama vile Mwijaku, kwa sababu Mwijaku hana msimamo na anafuata pesa, yani ni msaliti kwa namna moja au nyingine, kitu ambacho yeye amejitenga nacho. Amedai kwamba yeye hawezi akafanya kitu kama hicho, yani kwamba aone kabisa kwamba yeye anamsupport msanii fulani, alafu ije brand nyingine ambayo ni mpinzani wa msanii wake wataki kufanya naye kazi. Hicho kitu yeye Juma Lokole asingekubali, kwa sababu hicho kitu anadai kwamba kimeshawahi kutokea na akakataa. Hivyo basi wakina Harmonize wawe macho na Mwijaku, kwa sababu ni mtu ambaye hana msimamo, mtu ambaye anayumba, anaruka huku na kule ili mradi tu apate pesa. So hicho ndio kitu ambacho amezungumza Juma Lokole. Lakini pia vile vile kwa upande mwingine Juma Lokole bwana amedai kwamba aliulizwa kwamba je, hivi ukiwa kama chawa wa Diamond Platnumz, je unalipwa? Hicho kitu bwana Juma amesema kwamba hapana, yeye hawajawahi kulipwa, yani machawa wote wa Diamond Platnumz hawajawahi kulipwa na Diamond, ila tu Diamond anatoa connection, yani anakupa connection ili wewe upate madili na vitu vingine kama hivyo. Na hicho ndio kitu ambacho tunakiona kwa mtu kama Baba Levo, mmoja kati ya machawa wakubwa sana wa Diamond Platnumz, ni kwamba Diamond Platnumz amekuwa akimposti na vitu vingine kama hivyo, au anamtag, akimtag unapata followers, ukipata followers basi moja kwa moja unaweza ukafanya biashara kutokana na followers au popularity ambayo unaipata katika mitandao ya kijamii. Na ndio maana tumeona Baba Levo amekuwa akipata madili mengi tu akiwa kama ambassador wa baadhi ya kampuni hapa Bongo. Lakini kwa upande wa Juma Lokole naye pia akipostiwa au akitagiwa na vitu vingine kama hivyo, anapata followers, pia anapiga matangazo ya watu na vitu vingine kibao. So hivyo ndivyo vitu ambavyo vinaendelea pale Wasafi kwa mujibu wa Juma Lokole. Lakini kwa issue ya Mwijaku, Juma Lokole bwana amedai kwamba sio mtu wa kumwamini, yani wawe naye macho sana, kwa sababu ni mtu ambaye yeye anafuata pesa na hana msimamo. Na kitu ambacho kimemfanya Mwijaku kwenda kufanya kazi na Diamond Platnumz katika kampuni ya Wasafi Bet ni njaa na sio lolote. Yani amedai kwamba Mwijaku ana njaa na ndio maana akaenda kufanya, akakubali kupata ile brand deal awe kama ambassador wa kampuni hiyo ya Wasafi Bet. So hicho ndio kitu ambacho amefunguka Juma. Juma amezungumza mengi sana kuhusiana na Mwijaku pamoja na watu ambao wanamsupport.
Yule sio kumtegemea sana, hata wale ambao wanashabikia sio kwamba wakae masikio kwamba kuna mtu ambaye tunamtegemea. Hapana, hana msimamo. Bobu, mimi nilishaitoa kifungu.
Yeah, so hicho ndio kitu ambacho amekazia hapo Juma. Amedai kwamba Mwijaku bwana hana msimamo, kwa hiyo watu wake ambao wanawashabikia yani wakina Harmonize pamoja na Alikiba wakae wakijua kabisa kwamba hakuna mtu pale wa kumtegemea kwa sababu hana kabisa msimamo. Yeah, so hicho ndio kitu ambacho kimehappen, lakini pia vile vile amezungumza mengi.
Mimi sio chawa, mimi mwanafamilia, nina miaka 20 Wasafi bado.
Yeah, na pia vile vile bwana, kama ulivyosikia hapo Juma amekana akisema kwamba yeye sio chawa bali yeye ni mwanafamilia, kwa sababu amekuwa akishabikia Wasafi au akimsupport Diamond kwa takriban miaka 20. Kwa hiyo yeye anajichukulia kama mwanafamilia na sio chawa. So kuna mtu mwingi, comment hapa zimekuwa ni nyingi sana kuhusiana na hivyo vitu ambavyo amevizungumza hapo Juma Lokole. Watu wamekuja kuweka maoni yao, kwa sababu Juma bwana tunafahamu kwamba katika watu ambao wamepewa ambassador au brand deal katika kampuni ile ya Wasafi Bet, Juma Lokole hatujamuona, lakini still bado yuko faithful na kampuni hiyo. So kuna mtu hapa anaitwa Chida 158 amesema bwana, kwa mara ya kwanza nakubaliana na huyu mpumbavu, ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine naye amekuja amesema bwana, huyu hapa anaitwa Ivy Mwende 84 amesema kwamba kuna tofauti kati ya biashara na utimu, elewa hilo. Kuna mtu anaitwa Thabiti Mwajuma amesema kwamba bwana, unaweza kuta Mwijaku katumia mbinu za kivita, wakistuka wamekwisha. Ameandika hivyo.
Ameandika hivyo kwamba yani labda Mwijaku ametumia mbinu za kivita, yani mbinu fulani hivi ambazo maaskari wa Kirusi huwaga wanatumia, wanakuja wanajifanya ndugu yako and then baadaye mwisho wa siku bwana wanakupinduka, wanakugeuka on the spot, huwezi amini. Kuna mtu hapa anaitwa Princess S Official amesema bwana Mwijaku amesoma, Lokole na Baba Levo hawajasoma, if you know you know. Ameandika hivyo akiwa kama anasema kwamba ni Mwijaku amesoma na degree 2, lakini hawa akina Juma na Baba Levo hawajasoma. Of course kama Baba Levo anasemaga kila siku ameishia darasa la 7. Kwa hiyo anachomaanisha hapa huyu mwanadada ni kwamba Mwijaku anajua nini anakifanya. Kwa namba anaitwa Dazu 111 amesema bwana, toka mwaka umeanza leo Juma ndio ameongea pointi, maana Mwijaku haeleweki. Amekaa kama mwanamke wa baa anayenunua bia nyingi ndio anayeondoka naye. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Nyauroso 3 anasema bwana Juma Lokole, simu unashika mkononi kama begi za kike, yani umekuwa kama demo. Huyu jamaa okay, ameongea vitu vingi sana hapa vya matusi, yani kamshushia matusi kidogo ambayo siwezi kusoma. Zuhura 2024 amesema bwana, leo nisiwe mnafiki, Juma amejua kusema ukweli, hii ni aibu. Bwana, so watu wengi sana leo naona wamemsupport Juma Lokole baada ya kusema kwamba hawa wakina Harmonize bwana wawe makini na Mwijaku kwa sababu ni mtu ambaye anaonekana hana msimamo kabisa, kwa hiyo sio mtu wa kumtegemea kwa sababu hayuko loyal. Kuna mtu anaitwa Nabu Boy Kanza amesema kwamba bwana amini, ila jamaa boya kweli na Diamond katumia akili kulinyamazisha. Kuna mtu mwingine ambaye anaitwa Zai 8620 amesema bwana kwa kuwa hujapewa ubalozi wewe chuki tu. Yeah, of course amekuja kugusia hiyo issue kwamba umeona pale wakina kuna baadhi ya watu ambao wako karibu sana na Diamond Platnumz, tumeona wamepewa ubalozi na kuna watu pia wako karibu na Diamond pia hawajapewa ubalozi. Watu kama wakina Issa Azam tumeona ni watu ambao wako karibu na Diamond na wamepewa ubalozi. Aristote kapewa ubalozi, lakini Juma Lokole hajapewa ubalozi. Baba Levo pia hajapewa ubalozi. Lakini sababu ya Baba Levo kuto kupewa ubalozi ni kwamba yuko katika kampuni nyingine ya kubeti, kwa hiyo hawezi akafanya kazi katika kampuni mbili za kubeti mpaka mkataba kule uishe. Lakini kwa upande wa Juma Lokole hayuko katika kampuni yoyote, lakini ubalozi amenyimwa. So huyu amekuja kusema kwamba ni kwa sababu yeye hajapewa ubalozi, kwa hiyo amekuwa kama chuki. Kuna mtu hapa anaitwa King, anaitwa Kinga Kachuhamisa ameandika kwamba bwana wenyewe wa Kenya ingekuwa hiyo kampuni ya Diamond, Mwijaku asingepata hilo dili, angenyimwa, wangepewa machawa wengine, ila Diamond kwenye pati yake nembo ya Wasafi, ila mzigo wanatoa wa Kenya. Ukiangalia swala hili kila mmoja amekuwa mpole kutokana na kila mmoja anajua ukweli. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Hii ni moja kati ya comment ambayo ni point. Of course kampuni ya Wasafi Bet bwana ni kwamba kuna kampuni inaitwa, kuna kampuni of course sitotaja jina, lakini iko Kenya, ndio wana tawi lao hapa Tanzania. Sasa tawi lao la hapa Tanzania ndio limepewa jina hilo la Wasafi Bet baada ya kuingia partnership na Diamond kwa ajili ya kutumia jina lake, lakini kampuni sio ya Diamond Platnumz. Kwa hiyo Wakenya ndio wanaofanya maamuzi na wenyewe ndio wamefanya maamuzi ya Mwijaku wawepo. So hicho ndio kitu ambacho kimetokea. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.